Kusema kweli, political novice angeweza kupull such crowds. I think those are words that could have been used before akuje, lakini after alikuja Kisii hakumobilize, hakuna mtu alilipa hata shilingi moja. Uliona hata mambo, kila kitu ilifanyika pale ilikuwa tu organic, ilikuja watu walitoka mashamba zao, watu wakatoka matanga mahali walikuwa, watu wakatoka kila mahali wakaacha biashara zao wakakuja. Hauwezi sema huyu mtu ni political novice kama wananchi wanaacha kazi zao. Uliona tulifika kule Capital Roundabout, watu wakakuwa wengi hadi wakademand ya kwamba Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i aende kwa stadium, na bado stadium ikajaa kabisa. Hiyo si rahisi. A political novice cannot be able to pull such crowds. Wale ambao wana underrate Mheshimiwa Matiang'i, you will be in a rude shock.
Na mpenzi mtazamaji, ikiwa kumbuka ni siku 6 tangia ujio wa Fred Matiang'i katika eneo hili la Kisii. Kumbuka ni nyumbani, safari ya kwanza tangia yeye kuingia wiki ya tatu katika taifa la Kenya. Kumbuka kwamba tutakuwa nazungumza na spika wa kaunti ya Kisii, vile vile katibu mkuu wa chama cha UPA ambao walipachukua nafasi kubwa kumwalika Fred Matiang'i katika eneo la Gusii kama ujio wake nyumbani. Swala kubwa ambalo nitakuwa namuuliza likiwa swala la kwanza, je, anahisi vipi, mapokezi yalikuwa vipi hasa eneo hili la Gusii? Kumbuka kwamba ni mara yake ya kwanza, na kumbuka kwamba Gusii ilikuwa inajulikana ni kama ni ngome ya Raila Amolo Odinga ambaye kwa sasa wapo katika kikao kimoja na serikali ambayo ni Rais William Ruto. Pengine ukituambia jina lako vizuri, uanze vizuri na tuambie what message do you think Matiang'i heroic reception in Kisii and Nyamira was sent, especially being considered Raila Odinga is the South Nyanza kingpin and the backyard yake, na sasa wako na president.
Kwanza nataka kusema kwa majina ni Jacob Barongo Bagaka, ni katibu mkuu wa chama cha UPA na pia nilikuwa kwa wale ambao wanapanga ujio wake Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i alipotembelea nyumbani hapa Kisii na kaunti za Nyamira. Niseme kwanza, watu walijitokeza, haukuona pale school bus ama kuona gari yoyote ambayo ilikuwa imekombolewa. Watu walijitokeza na magari zao, wenye wangeweza kutembea walitembea, wana bodaboda walikuja, wamama mboga walifunga biashara zao sababu ya kumlaki huyu kiongozi ambaye anaonekana ya kwamba amekuwa na mfuto mkubwa na atakayeleta mabadiliko ambayo Wakenya wanataka. So kwanza ni washukuru watu wa pande ya Kisii na Nyamira kwa kuitikia mwito wa kuja kumkaribisha Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i na kuonyesha umoja ya kuonyesha kwamba pale mbele Mkisii ama jamii ya Omogusii imekuja pamoja kwa ajili ya kuungana na Wakenya wengine kubadilisha uongozi mwaka wa 2027.
Mheshimiwa, as we see that critics of Fred Okengo Matiang'i argue that he's still a political novice who is no match up to Ruto, who is deemed to be a political veteran. What's your take?
Sasa kusema kweli, political novice angeweza kupull such crowds. I think those are words that could have been used before akuje, lakini after alikuja Kisii hakumobilize, hakuna mtu alilipa hata shilingi moja. Uliona hata mambo, kila kitu ilifanyika pale ilikuwa tu organic, ilikuja watu walitoka mashamba zao, watu wakatoka matanga mahali walikuwa, watu wakatoka kila mahali wakaacha biashara zao wakakuja. Hauwezi sema huyu mtu ni political novice kama wananchi wanaacha kazi zao. Uliona tulifika kule Capital Roundabout, watu wakakuwa wengi hadi wakademand ya kwamba Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i aende kwa stadium, na bado stadium ikajaa kabisa. Hiyo si rahisi. A political novice cannot be able to pull such crowds. Wale ambao wana underrate Mheshimiwa Matiang'i, you will be in a rude shock.
Tuliona kwanza hata si stadium, wale ambao walitoka Capital tuliona waliweza kuingia uwanjani kwa sababu stadium tayari walikuwa washakaa wametulia.
Kwa imeshajaa. Yes.
Kuna swali ambalo tuliona pia wakisema zile picha ambazo zilikuwa zinapigwa pale stadium zilikuwa za AI, utawaambiaje?
AI haijafika Kisii bado. AI iko Nairobi, iko huko State House, haijatembea sana. Hapa Kisii watu walikuwa kwa wingi. It was a sea of humanity. Na wale watu walikuja pale, hakuna mtu alikuwa anataka transport, alikuwa anataka nini ya kuletwa. Hata nilikuwa nasema, nikisema hata bando sijui watu walitoa wapi. Masimu ambayo ilikuwa na record ile event ya Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i ilikuwa mingi. Kama mtu alikuwa na Fuliza hiyo siku, alisahau mambo ya Fuliza. Watu wote walikuja pale sababu ya mfuto na ile mabadiliko ambayo watu wanataka. Kwa kusema kweli, wananchi wameonyesha ghadhabu yao kwa uongozi uliopo because it's not responding to the needs of Kenyans. Unaweza kuwa kiongozi mzuri, lakini kama usikizi mahitaji ya watu, hiyo inakuwa kazi ngumu sana. Na ukiangalia hata message ya Mheshimiwa Matiang'i, unaona hajatusi mtu. Unaona he is giving a message of hope to Kenyans that there is a better future for Kenya. Na pia ukiangalia vile anajiweka, ni kiongozi ambaye tulikuwa tunamtafuta.
Ni wengi wanatafuta hii kiti ya urais, but kwa wale wote ukiangalia yule ambaye ameonyesha nia ya kwamba anataka tatua masuala ya Kenya kwa urahisi na pia kwa kufanyia watu kazi, basi atakuwa Fred Okengo Matiang'i. Na message ilikuwa pale, nilikuwa nasikiza vijana wakisema weka picha tutapiga kura.
Tuliona kwamba mapokezi alipotoka kaunti ya Nyamira fika pale Birongo aliweza kupokelewa na Gavana Simba Arati wa Kisii. Tuliona kwamba Arati ni mtu wa ODM. Je, unaona kwamba kabla 2027 pengine kutakuwa na kuswitch?
Kwa kusema kweli, watu wengi wangefikiria ya kwamba Mheshimiwa Simba Arati ange join Mheshimiwa Matiang'i, sababu number one, Mheshimiwa Arati ni naibu mwenyekiti, naibu party leader, is a deputy party leader for ODM, chama ambayo inasimamiwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na kwa hivi karibuni umeona wametia sahihi mkataba na serikali ya UDA. So wengi wetu hatukufikiria kwamba mheshimiwa angekuja, lakini ilionyesha umoja sana kwa jamii ya Omogusii. So regardless of the party, watu wote walikuja. Uliona gavana wa Nyamira alikuwa pale, senator wa Nyamira alikuwa pale, gavana wa Kisii alikuwa pale, senator wa Kisii alikuwa pale. Na uliona language ilikuwa na msemo, watu walikuwa wanasema ya kwamba kama huko hapa basi wewe si kiongozi wa Omogusii. So wale viongozi wote ambao hawakuweza kufika na hawakuwa na apology, wale sasa wao ni kama Wakisii, mahali imefika itakuwa ngumu kwa convince ya kwamba unataka kuenda mbele na sisi. Kama jamii tulisema ya kwamba tunataka kufanya kazi na Mheshimiwa Matiang'i, na pia tumemruhusu, hatuhitaji akuje kufanya kampeni hapa. Tumemruhusu aende pale nje atafute marafiki, aende kwa Munyoro pale, atafute Kalonzo Musyoka, atafute kila mtu Natembeya, atafute kila mtu pande ile nyingine, ili aweze kutengeneza marafiki, na niko na imani ya kwamba atakuwa rais itakapofika 2027.
Tumekuwa tukiona kwamba chama cha UDA kimekuwa kikipata wakati mgumu hapa eneo la Kisii kutandaza mizizi yao, na kwa sasa tunaona pia UDA kufuatana na matukio ambayo yaliweza kushuhudiwa wakati amekuja aliyekuwa naibu gavana, aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani ambaye ni Matiang'i. Je, unahisi kwamba kufikia sasa UDA ODM itakuwa imepoteza umaarufu katika eneo la Gusii?
Kusema kweli kwa sasa, hii ni ukweli, unajua sisi tunasema tu ukweli, sababu ile shida kubwa tuko nayo hapa Kenya sasa ni viongozi wanaosema uongo. Kuangalia vile watu walijitokeza, kuangalia there was no mobilization. Kusema kweli kwa sasa hapa Kisii ama eneo la Kisii ama South Nyanza, kwa sasa umaarufu wa ODM, chama cha ODM, umaarufu wa UDA nafikiri umeisha kabisa. Ni vigumu sasa kuja hapa kuambia watu juu ya ODM ama kuambia watu juu ya UDA. Saa hii tumefika mahali ambao wana Kenya karibu wote wanasema mahali tumefika, kama wewe hauko na wao basi uko na ile pande nyingine. Unajua tuko na pande mbili saa hii, wale ambao wanasimama na wananchi na wale wanasimama na viongozi. So kama saa hii unasimama na Mheshimiwa William Ruto, unataka kudefend mtu mmoja, sasa wewe hauko na wananchi. Wananchi sasa wanasema tuende hii pande itakayo okoa Kenya, sababu Kenya mahali iko sasa, vitu imefika mahali ambayo watu wamechoka kabisa na hasira imefika pande hii juu. Ukiona mwananchi akitupa kiatu kwa rais aliyechaguliwa, sisemi ni vizuri, lakini kwa kusema kweli inaonyesha ghadhabu iliyo ndani ya wananchi wetu, na ikiendelea hivi isipoangaliwa vizuri, rais asipoangalia mkondo wake ili aanze kusikiza wananchi, itakuwa vibaya zaidi.
Tukiangalia kwamba jamii ya Mugusii kutoka mwaka 2021 wakati alipoaga Nyachae, haijakuwa na kingpin ambaye iliyoenda pale kuzungumza kama msemaji wa Mugusii kwa umoja wote. Je, unahisi kwamba ujio wa Matiang'i utakuwa unamweka jamii ya Mugusii katika mwavuli mmoja?
Niseme hivi, Mheshimiwa Nyachae alileta Wakisii pamoja. Lakini alileta Wakisii pamoja, hakuwa na mfuto kwa makabila mengine. Tofauti ya Mheshimiwa Nyachae na Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i ni kwamba Fred Okengo Matiang'i ako na mvuto kila mahali. Alienda kule Nyeri, uliona mvuto uliopo pale. Kila mtu anasema huyu Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i anachapa kazi, tumemwangalia, ako na uzoefu na tajriba ya kufanya kazi. So nataka kusema ya kwamba ndio Nyachae alileta Wakisii pamoja wakati huo, lakini hakuweza kuweza nchi pamoja. Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i ameonekana kama mtu ambaye ataleta nchi pamoja, not jamii ya Mkisii. Hapa nyumbani alikuja kusalimia watu, but tumemfungulia aende pale nje, aongee na viongozi kutoka Coast hadi North Eastern, ili watu wote wakuje pamoja, tutengeneze nchi ambayo si ya makabila, but nchi ambayo kila mtu akiwa ndani anajisikiza ya kwamba hako nchi yake, ili alete public confidence. Usikia akisema ya kwamba anataka kuleta confidence kwa serikali, kwa sababu vile tumefika sasa hivi, mtu akikwambia kitu ya serikali ya kwamba tutajenga hii barabara, hauwezi amini. Hadi ikiwekwa rami unaona ni kama itakuja ibebe usiku iende. Ukiambiwa leo kuna kitu inakuja inaitwa SHA, huwezi amini. Sasa hii pesa yako hata ikiwekwa kwa sina ya NSSF, Hauna uhakika kama utaipata pale. There is no public confidence in the institutions of government. That has been eroded. And we are saying Mheshimiwa Matiang'i will return that public confidence kwa wananchi wetu.
Umesema mambo ya Wamunyoro. Aliondoka Kisii, alikuwa kuwe na mkutano South Mugirango, aka cancel kidogo hivi, akaonekana Jumapili akiwa Wamunyoro. Je, ilikuwa njia moja ya ku-extend matembezi yake, ziara yake ya pili katika umma eneo katika taifa la Kenya?
Kusema kweli, Mheshimiwa Matiang'i alienda pale Nyeri kuungana na wale wote ambao wanasema vile nchi inaenda haiendi vizuri. So kwa sasa ako na mwaliko kila mahali. Watu wa Narok, elders wa Narok wanamhitaji. More than 200 elders wale the Maa community walikuwa wanataka kuongea na Mheshimiwa Matiang'i. Watu kutoka hapa Nyanza, all the counties from the Nyanza region wanatafuta Matiang'i. Ukienda kule Western, kila mahali amekuwa na mfuto mzuri, na wanasema sisi hatutaki pesa, tunataka tu aweke picha tupige kura, tunataka tumpatie blessings kama Maa community, tumpatie blessings kama Wameru na kile kingine. Lakini najua atatengeneza ratiba ya ku make sure ya kwamba amekutana na hao viongozi wote ili aweze kusikiza maoni yao. Atakapotengeneza manifesto yake iwe basi inashika ile maoni ya wale wananchi. Wamama watakuwa hapo ndani, wale ambao wako na disability watakuwa pale ndani, vijana watakuwa pale ndani, walimu watakuwa huko, professionals watakuwa pale.
Umezungumza watu wanamtaka. Sasa turudi nyuma kidogo.
Yeah.
When was this idea born ya Matiang'i presidential candidate?
The idea of the Matiang'i presidency did not come from him. Ilitoka kwa wananchi, especially kwa wale wana Gen Z. Na ndio maana mheshimiwa anapanga kukutana mkutano wa faragha. Ile mkutano itakuwa consultative meeting na vijana wa Kenya. Akae na wao, ama ni Bomas of Kenya ama mahali atapata nafasi, wakae na vijana kutoka taifa mzima, asikize kilio chao. Sababu hata ingawa tulikuwa tunasema juu ya finance bill wakati ule, hiyo tu haikuwa kero. Kero ilikuwa ya kwamba ulitupeleka shuleni kama Mheshimiwa Matiang'i, ukatuambia kwamba tukipata grades ambazo ni mzuri, basi pale mbele tutasaidika na government yetu. Hiyo maneno haijafanyika. Sasa ndio maana wanataka kukutana na wao ili awasikize. Ukumbuke wakati Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i alikuwa Minister of Education, alileta some confidence in the public institutions. Wazazi wengi walipata imani, wanafunzi wengi walipata imani. Ndio maana unaona wanakuwa na katabu sasa hivi wakisema tulienda shule, we did not steal to get exams, the grades that we got. We went there and participated and ensured that tumefanya masomo yetu na tukapata grades mzuri. Tumeenda university tumemaliza, rais aliyoko kwa sasa hatusikizi, and yet you gave us a good education. And ndio maana tunasema Mheshimiwa Matiang'i atakapokutana na vijana kutoka nchi yote 47 counties, ili aweze kuwasikiza changamoto walionazo, mambo ya ajira na vitu zingine mingi, ili aweze kusikiza na kuona vile atakapokuwa rais atasolve hizo challenges namna gani. Na ulisikia akisema he will fix our healthcare, he will fix our issues to do with public confidence, he will fix all these issues we are seeing of security, mambo ya lands na mambo ya ICT na kila kitu, ili kila mtu ajisikie ako ndani ya serikali ama the country that they love.
Tumesikia kwamba kuna fununu ambapo kuna baadhi ya visa ambavyo wangependa kuweza kufufua, kama vile issues walikuwa wanasema za River Yala killings, Ruaraka land scandals na baadhi ya visingizio vingi ambavyo vinazungumziwa, na baadaye tunahisi kwamba inasikisiwa kwamba serikali huende ikafufua baadhi ya hivi vitu. Je, mtakuwa mnapambana navyo kivipi ili kuhakikisha kwamba baadhi ya hivi vitu ambavyo vinakisiwa haviendi kuathiri ugombeaji wa Fred Matiang'i?
Wacha nitumie lugha ambayo Rais William Ruto anasemanga. Anasema Kenya wajinga waliisha. Sasa kama Mheshimiwa Matiang'i alikuwa na shida, alifanya makosa na si hajakuwa Minister for Interior kwa hii muda wote, mbona hawajampeleka kotini? Mbona hawajafuata sheria kumpeleka kotini? Mbona waongoje mpaka wakati ambao ameonyesha hazma yake ya kuwa wania urais ndio hizi visa zote zimeanza kuletwa sasa? Kama Mheshimiwa Matiang'i alikuwa na makosa, angeshikwa, angekamatwa na apelekwe kotini na ajibu mashtaka. But kufikia sasa hakuna mtu ambaye amempeleka kotini ama kusema ya kwamba alichukua hii ama alifanya hii ama alifanya hii. Singizio lolote ambalo linakuja sasa, sisi kama wananchi ambao tuko nyuma ya Fred Okengo Matiang'i will not allow him to be intimidated. He is a Kenyan, he has the authority, he has the right, the constitution gives him the right to vie for president like any other Kenyan has that chance. So mambo ya serikali kuleta kesi zingine, kufufua mambo mengine, hiyo itakuwa tu propaganda. Na wananchi ni werevu sasa. Watu wanaelewa na wanajua, hawatakubali vitu kama hizo.
Kumbuka kwamba kabla yeye kuondoka nchini aliweza kuhangaishwa, tukaona akishikwa, akikamatwa, na tunaona jamii ya Omogusii iliweza kushikana naye akina wakili tunamuita Okong'o Omogeni, akina Simba Arati walikuwa pale, wabunge mbalimbali waliweza kufika pale Senior Council ili kuhakikisha kwamba Matiang'i yuko Yuko huru na akaweza kuondoka. Je, unahisi kwamba haya bado hayatajirudia?
Kusema kweli, rais aliyoko alipitia majaribio mengi sana, na part of the things he used to say is that don't use the security system to intimidate people who are democratically looking for their right. And I expect the current president to also advise himself, because he advised the government then. Now, I want to ask that he uses the same advice and know that it is not right to disenfranchise any part of Kenya or any leader who wants to go for presidency. Mheshimiwa Matiang'i is a Kenyan. He has the right to vie for president or any other seat that he wants, and therefore you cannot bring in propaganda or try to use the security system to intimidate them. And the Kenyans are watching. So itakapofika wakati huo, niko na hakika haitawezekana kwa sasa hivi. Matiang'i ako na ufuasi mkubwa. Kama angekuwa na makosa, alikuwa na nafasi ya kushikwa, kuwekwa kotini na kujibu mashtaka. Kufikia sasa, kama hukuweza kufanya hivyo, hiyo case closed. Huyu ni rais tunayemngojea, tukuwe tayari kufanya kazi pamoja.
Vigogo ama principals tunaona ni wengi ambao wanataka kugombea urais. Kriteria ni gani ambao mtakuwa mnajaribu kuweza kuhakikisha kwamba hakutaonekana kama katika taifa la Kenya kuna malumbano, kuna mvutano wa kuonesha kwamba ni huyu ndio atakuwa anakuwa flag bearer ama ndio atakuwa kinara ambaye atakuwa anapeperusha bendera, tuseme waweze kusettle kwa Matiang'i?
Kusema kweli, wale wote ambao wana the principals in the opposition side for now, and I know more are coming on board. Unajua sasa serikali, hata wale wako ndani ya serikali, si eti wako na furaha sana. Itakapofika mwaka ujao, wengi watajiuzuru wakuje watengeneze hii timu ikuwe kubwa. Lakini kwa kusema kweli, yule mtu ambaye ataunganisha Kenya kama rais ni Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i. Niseme kwa sasa watafute tu deputy. But mambo ya kutafuta nani atakuwa mgombea urais, hiyo nafikiri it is settled. You talk to any Kenyan from inside of the country, they will tell you a person who will unite us, regardless of the tribe where he comes from, because of what he has done historically, because he got an opportunity to be in Lands Ministry, he got an opportunity to be in ICT, alipata hiyo nafasi. Na kusema kweli, kwa kila ministry ambaye alikuwa alifanya kazi mzuri, na hata ukiangalia speech yake, ameongea tu mara mbili tangu arudi Kenya, tumemsikia mara mbili kwa mkutano wa hadhara, na amesema ya kwamba let us not lose confidence in our country. So he looks like a person who is not divisive, but a person who wants to build a country on resilience. You want to build a country on resilience, a country that has hope and a country that benefits its own citizens. Si ambao Wakenya wanalia, wako na njaa, wako pale hawana makazi, wako pale wanalia kutoka asubuhi. Ni kama nchi si yetu. Ni kama tumekomboa nchi kukaa hapa. We are citizens of the Republic of Kenya and we wish to enjoy the rights that come with it and the benefits that come with being a citizen of any country.
Umesema hapo kwa deputy, najua ni kitu ambacho kitakuwa kizungumkuti. You as a SG, what do you feel should be done so that the whole country, being that ukiangalia the previous government kulikuwa na gaps that end up to the elapse of the deputy president. What do you feel that should be done ndio ambaye atakayechaguliwa kama deputy president hakutakuwa na ile jamii fulani kujihisi kwamba wao ndio wamekuwa mbele, wamekuwa fronted, ila tu kuweka Kenya iwe moja, ambapo iwapo kama rais atakuwa ni Matiang'i na naibu wake atakuwa yule ambaye atakuwa amechaguliwa, itakuwa ni picha ya Wakenya wote.
All I want to say, there is what we have been calling political conmanship. Ukiangalia hapa nyuma unapata kama sasa Mheshimiwa Rais alikuja akakuja na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Baada ya miaka 2 akatimuliwa kazini. From where I sit, for that to bring confidence, Mheshimiwa Matiang'i atakuja na chama chake. Wacha yule ambaye pia atakuwa naibu wake ama atakuwa prime CS ama wala wote, kila mtu akuja na chama chake ili akuwe na hiyo confidence na wa sign agreement. Unajua kule ORPP, Office of the Registrar of Political Parties, you deposit an agreement either pre-election or after election. So nataka kusema ya kwamba ile confidence kukuwepo, ili kila Mkenya asikize ya kwamba tukienda kwa hii coalition pia mimi mahitaji yangu yako pale. Let the leaders who are the principals come with their political parties, form a coalition, but let those be guided by a written agreement which is clear so that no one will be able to sacrifice another person when they get into power.
Ukizungumza hivyo, kwa hivyo kitu ambacho unajaribu kusema ni kwamba kila mtu aje na pati yake, aje na sahani yake kwa meza.
Acha na sahani yake, wakae na ile maono ambayo ako nayo. Sasa tuseme Mheshimiwa Matiang'i ako na maono fulani ambayo analeta kwa Kenya, lakini yeye peke yake hawezi kuwa rais. Aongoje Mheshimiwa Rigathi, najua anatengeneza chama chake, ache pia na chama chake na ile maono ya ile chama.
Hizi vyama zote zikuja pamoja, Matiang'i anakuja na UPA, mwingine anakuja na Jubilee, mwingine anakuja na ile nyingine, wote hizi vyama vyote kama 25 zitakapokuja, kila chama iko na ile blueprint yao of what they feel should be done. Wacha they get experts who will work on a document that now will align their manifestos into one document that will be able to serve Kenyans. But kule ndani kukuwe na ile agreement ya hawa principles ya kusema ya kwamba we want to bring change to Kenya, but it has to be distributed across the 47 counties, bila kuacha kaunti yote nyuma, lakini ikuwe na maandikiano ili ile kitu atakuwa ameandika pale ikuwe na sahihi na ikuwe deposited na Registrar of Political Parties, ili yule atakayekuwa naibu, atakayekuwa prime cabinet secretary, hatakuwa na uoga, atachapa kazi akijua ya kwamba I am protected by the constitution and also protected by the agreement that we made to serve Kenyans. Yule ambaye atakuwa ameenda nje na ile maoni yao atakuwa wametengeneza, ikuwe na chopo ya kuangalia hiyo internal dispute mechanism ya kule ndani ya kuangalia kwamba ile maneno ambayo tutakuwa tumesign kama wananchi na hawa leaders wetu iwe imeafikiwa.
Nikiangalia, nikizungumza katika pitepite zangu, tukiangalia baadhi ya Wakenya wanahisi kwamba kwa principles zao wengine wapo sawa na ugombeaji wa Matiang'i, ila tu wanahisi kwamba kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka huenda akakuwa kikwazo, kwa kuwa yeye pia anahisi kwamba ni wakati wake kuongoza.
Unajua Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, najua ni rafiki, nimetembea pale kwake huko. Ni ile kitu najua na Mheshimiwa Kalonzo ni kwamba atasema kuna tajriba, sababu amekuweko kwa serikali kwa muda mrefu, na kwa wale viongozi wote ni Mheshimiwa Gachagua na yeye ambao amekuwa manaibu rais. Ukumbuke kwa uchaguzi uliopita alikuwa pia naibu wake Mheshimiwa Kibaki, na pia alikuwa naibu wake Raila Odinga. Kama wangechukua serikali angekuwa deputy president. Hiyo ndio itafanya labda aseme, anajihisi kama mtu ya kwamba yeye anahitajika sana kuwa pale juu, lakini kusema kweli anafaa kuangalia. Unajua siasa is emotional, iko na msisimko wake. Angalia ya kwamba anapotembea nchi ameona yule msisimko kweli. Unajua Mheshimiwa Matiang'i amekuwa na msisimko ambao tuseme si wa kibinadamu, tuseme tu ako na ile neema ya Mungu. So ile msisimko haiko. Yes, ni kiongozi tunamjua, ni kiongozi ambaye amekuwepo kwa miaka, nimezaliwa nikapata Mheshimiwa Kalonzo akiwa kule juu minister na hilo vitu zote, lakini kwa kusema kweli hana ile msisimko. He is not appealing to the rest of the country as opposed to Mheshimiwa Matiang'i. So kama wanataka kushinda, unajua hapa ni ushindi tunatafuta ili tubadilishe Kenya. Ukiwa unataka mabadiliko, when you are playing for a team, in a football team, si lazima ukuwe namba 1, namba 2 ama namba 3 kule ndani mpaka namba 11. Ile namba utapatiwa, so long as you play well, the team wins together. So nataka wale viongozi wasiangalie individual benefit, waangalie ile ya kwamba hii kama timu yetu iweze kushinda. Itakaposhinda italeta mabadiliko ile ambayo Kalonzo anataka, mabadiliko ambayo Rigathi Gachagua anataka, mabadiliko ambayo kila mmoja yule ambaye atakuwa pale atakuwa anataka.
Tukiangalia kwamba for example you see these other opposition parties avoid fielding, kuweka ugombeaji watu wao katika mahali ya strongholds. Tuseme kwa mfano tumeenda pale Ukambani, chama cha UPA kiko na mgombeaji, pengine muamue hapa ni kwa Wiper tuachane. Tukienda tuseme ni Western, hapa ni kwa DPK Kenya tuache. Pale ambapo mnahisi kwamba kuna uzito wa chama fulani, je, baadhi unahisi vitu kama hivi vitasaidia kuweza kuimprove ushawishi kwa wapigaji kura?
Najua ya kwamba vyama vimekuwa na mahali vimeanzia. Ukiangalia chama cha ODM kimeanzia pale Nyanza hapa mahali tupo. Ukiangalia chama cha Jubilee kimeanzia kule Central. Chama ya DAP imeanzia kule Western. So ningesema ya kwamba hii ni maneno ambayo itazungumziwa tutakapokuwa na mkutano wa faragha kama ma secretary generals. Hizi ni vitu ambazo tutaangalia, na kuna experts pia na watu ambao wako na uzoefu kwa mambo ya vyama. So hii yote ni maneno itaangaliwa, what is the best method ya kuleta Wakenya pamoja. Itakuwa ile ya zoning whereby utapata kama chama fulani kiko na uungwaji mkono sana kule Coast, ipatiwe nafasi ya kulai wale watu pale pamoja, ili at the end of the day waweze kupatikana kule kwa national platform. Hii ni maneno yote itazungumziwa tutakapokutana kama secretary generals, na pia kuleta experts na wale ambao wanafanya advisory na principals pia waweze kuweka input yao, ili tuone ya kwamba tutafanya aje kujenga ile coalition ambayo italeta mabadiliko.
Tukimalizia, wengi wanasema UPA ni chama ambacho ni changa kabisa, chama mtoto. UPA iweze kupatia Jubilee fursa Ya kuendesha, kwa sababu anasema Jubilee ni chama ambacho kimekuwa tawala, chama ambacho kiko na pesa, chama ambacho kinaweza fanya ushawishi mahali popote, taifa zima, iko na sura ya taifa. Je, wewe unaonaje hali hii?
Kusema kweli ni kwamba Jubilee ni sister party, tunafanya kazi na wao. Mgombea wetu wa urais ni Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i, na vile nimesema ni kwamba kama Jubilee iko na hiyo national outlook, it was formed, that national outlook came. Normally in our Kenyan politics, the leader will be able to influence on what happens. Lakini ni vizuri, unajua mambo ambayo umeniuliza swali ya kwamba kuna utapeli, kuna pale na pale. Tunataka kusema ya kwamba tunafanya kazi na Jubilee, lakini Mheshimiwa Matiang'i ni mwenye chama cha UPA. Kama imekuweko ni chama, si chama imekaa sana, kusema kweli ni chama changa, basi nayo pia itagrow. Itagrow na imeanza kugrow. Ukiangalia pale sasa, ilianza hii sehemu ya Kisii, ikaenda Nyamira pale, sasa hii ukienda Siaya pale iko huko, imeingia Nyanza mzima, iko Western, watu wanaiongea juu yake, na kwa muda usio mrefu utaona ya kwamba hii chama kimejitengeneza in a way that iko inafuta kila mtu ndani. Ukiangalia pale hata kwa NEC kuna watu wanatoka kule Mauseni, watu wanatoka Coast na kila mahali. Kwa muda usio mrefu basi utapata ya kwamba imegrow pia, imekuwa national in nature, itakuwa ina accommodate kila mtu. Ndio maana tumesema kama chama kila mtu amekaribishwa.
Wakati wa ujio wa Matiang'i kuna kitu ambacho kilishuhudiwa kikubwa tofauti. Wakati akiwa pale jumbani, watu walishangaa gumzo, walimuona Orwoba mara ya kwanza akiwa pale airport akimpokea, ameonekana mara ya pili akiwa hapa ametembea na yeye. Tulimuona Kemosi, Vincent Kemosi, ambaye muda wakati mmoja alionekana akitukanana na Matiang'i wakati wa ugombeaji mwaka 2022, lakini sasa ameonekana amerejea na alikuwa amekataa ambassadorial seat alikuwa amechaguliwa na Rais William Ruto. Na vile vile tumeona Joash Nyamoko ambaye pia vile ni mwandani wa kabisa wa Rais Ruto, ni mmoja wa wale watu ambao, na kuna wengine wengi wa UDA ambapo wako hapa lakini hawajajitokeza hadharani, ila wanajulikana wapo. Je, unahisi kwamba wamehisi mvuto huu wa Matiang'i huenda ukawakosesha kura eneo la Gusii?
Kusema kweli, mfuto wa Matiang'i umekuwa, nimesema ni neema, si ile siasa ya kawaida ile tunafanya, sababu mkutano kama ule ulionekana pale Kisii, ingekuwa ni rais wa Kenya anakuja ili awe na wale watu, angetumia 100 million. Unaona, angekuwa ni rais wa Kenya anakuja kule Kisii na anataka umati kama ule, 100 million could have been spent. But sasa huyu Matiang'i hakutumia hata shilingi. Magari zilikuja kule zikajitokeza, watu walijitokeza pale kwa wingi free. Wanasema ya kwamba sasa mahali tumefika, kule nyuma tumekuwa tukiambiwa na pesa tunapiga kura. Sasa tunataka kutafuta kiongozi. Sasa hatutafutwi, wamekuwa wakitafutwa. Ukisikia mheshimiwa anakuja hapa, Mheshimiwa Ruto, watu wanatafutwa, wanakuja na school buses, wanakuja pale. Watu South Mugirango unasikia kuna basi 10, kule Bobasi kuna basi 20, kule Nyamira basi 20. Sasa hakuko na hiyo vitu yote. Sasa watu wamesema hapana, tumechoka kutafutwa ili tupatie uongozi mbaya. Sasa tunatafuta kiongozi wenyewe, wao wenyewe walijileta. So niseme ya kwamba wale ma MP wote uliona pale na wale wengine ambao wanakuja, basi inaonyesha kwamba hii mfuto imeenda mbali na itaendelea mbele, na yule ambaye atakuwa ndani basi atakuwa ameachwa. Gari ikisha toka itakuwa imeenda. Kama utakuwa umeingia ndani, na nimeshukuru sana niona Mheshimiwa Manduku ako kule Uingereza, na niliona amesema ya kwamba kama angekuwa Uingereza angekuwa pale. Inamaanisha kuna kiongozi pande ile ya Kisii ambaye atakuwa nje ya hii safari. Hii safari imeng'oa nanga, labda tutasimama tu mahali pamoja kule Keumbu, tupike wale ambao wamebaki na tuende mbele.
Je, tueleze kwa dakika moja, kwa nini unahisi Matiang'i ni ideal candidate, na katika profile yake ni kipi kile unahisi kwamba kinafanya awe na mvuto, na ni kipi unaona akitamfanya yeye aweze kustand out kwa our principles wote aweze kuwa kigogo?
Number one, Mheshimiwa Matiang'i alipatiwa nafasi in public service afanyie watu wetu kazi kwa ministry mbalimbali. Akafanya kule lands, kukakuwa na mabadiliko. Sasa hii Mkenya yote akienda ku apply title, anaenda kule kwa registry within their county and they able to get their titles very quickly. Na unaweka kidole wewe mwenyewe. Hiyo ni mabadiliko ambayo mheshimiwa alileta. Alipokuwa ICT, tukakuja na mambo ya digitalization of our services, na pia ukiangalia ile mambo ya TV zetu sasa ziko digital. Ile ni mabadiliko ambayo mheshimiwa alileta pale. Mambo ya security sector, kukakuwa na imani kwa security sector alipofanya kazi pale, na pia mambo ya education ambaye aliperform the highest. I want to remind Kenyans, kulikuwa na wakati ambao school buses never had a yellow color. It is a small change, but we have seen drastic reduction of accidents. Sababu sasa basi ya shule haiwezi enda kubeba watu harusi na itembee usiku mzima. Watoto hawawezi enda nje kwenda tours wakati wa usiku. Na kusema kweli, kufikia sasa, look at the level of accidents before he became the Minister for Education and now.
Those are particular changes that he made that can be able to attract any Kenyan of sane mind to support him. Na ile kitu ingine ya muhimu, alipopatiwa kazi, alichapa kazi. Angalia vile alikuwa anaamka asubuhi, saa 9 asubuhi kwenda pale kufungua zile containers za kufanya exams na kuensure the cartels who used to steal exams cannot spoil the future of our children. I want to ask any Kenyan of a sober mind to support Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i because he is tried, he is tested and is ready to work for Kenyans. Na kwa kusema kule amesema our nation is built on resilience and there is need for us to have public trust in our institutions.
When should Kenyans expect Matiang'i for full to resume in the country fully for politics?
Aliposema Mheshimiwa Matiang'i alisema ya kwamba bado anaendelea ile kazi yake pale World Bank, na akaomba nafasi ya kwenda pale ili aweze kuweka kandarasi yake aweze kuimaliza ili arudi. From August going forward, Mheshimiwa Matiang'i atakuwa nchini full time na kuanza kampeni sababu ya ku make sure ya kwamba tunaunganisha nchi na anaongea na marafiki ili all the 47 counties can come together and support the candidate of Fred Okengo Matiang'i to change our country and make it a better one where everyone will have hope that if you go to school, you will get a job. If you are employed, you will not be asked utoe hongo ndio uweze kupata hiyo kazi. Itakuwa ni nchi ambayo ukienda shuleni unajua nikitia bidii nitapata ile marks yangu na nikipata ile grade, basi if I am the best I will always get a job. That's the country we want to build.
Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, imekuwa ni kipindi cha dakika zaidi ya 20 ambazo zimezungumza na spika, vilevile katibu mkuu wa chama cha UPA na vilevile ambaye anashughulikia masuala ya siasa katika uongozi huu kwa kumhakikisha kwamba Fred Okengo Matiang'i ndiye mgombeaji wa urais ikifika mwaka 2027. Sina la ziada, lakini kumbuka mtazamaji wetu, kila wakati tutakuwa tunahakikisha kwamba wewe kama mtazamaji wetu tunakupatia fursa ili uweze kupata na kufahamu ni yapi ambayo yanaendelea kisiasa katika taifa letu la Kenya. Sina la ziada ila kukomea hapo mpaka wakati mwingine.